Planta Media.
Inawezekana ikawa bado hujafahamu sehemu gani ambayo unaendelea kupata stori ambazo zimekuwa zina trend zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Basi usizunguke, Planta Media tunaendelea kujulisha, tunakuhabarisha, alafu kila kitu unakuwa ndo wa kwanza kabisa kuzidaka kwa sababu umesubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. By the way, karibu Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake wa zamani ama unaweza kumuita mzazi wake mwenzie, na mzungumzie Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady, umeendelea kuonekana kuwa ni ukaribu mkubwa zaidi baada ya ugomvi ambao ulitokea 2019 kuonekana kama ni watu ambao walikuwa wanachukiana, lakini mwisho siku naambiwa kila kitu sasa hivi kime go down poa, alafu wawili hao wamekuwa na watu ambao wana mazungumzo mazuri zaidi. Yaani sasa hivi Zarina Hassan amekubali kwamba Diamond amove na mahusiano yake kimapenzi, Diamond amekubali kwamba Zari amove na mahusiano yake kimapenzi, lakini vile ukaribu ambao Diamond amekuwa nao sasa hivi na watoto wake umekuwa ni ukaribu mkubwa zaidi ukilinganisha na vile ambavyo walikuwa pakati baada ya wawili hao kuweza kutengana. So Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady ameendelea kuonyesha kwamba amekuwa anaweka watoto wake karibu sana na baba yao, haijalishi tu kwa namna mbalimbali ambazo wamekuwa wanafanya kwa kuwasiliana, lakini vile kwa namna pia kufahamu nini ambacho baba yao amekuwa akikifanya. Hapa nazungumzia kama ni mwanamuziki, ni mtu ambaye anafanya kitu gani, misha ambazo amekuwa anazifanya na banga zingine kama hizo. Unaambia Zarina Hassan alishtuka baada ya kuona kwamba akiendelea kuwa ni mtu ambaye anakausha kabisa ama ananyima watoto wake nafasi ya kukutana na baba yao ama kuwasiliana na baba yao, huenda kuna vitu vingi zaidi ambavyo atavikosa ama watoto wake watavikosa kwa sababu tu ya kutokuwa karibu na baba yao. Ukizingatia sasa hivi ni kwamba familia Diamond Platnumz, Mama Dangote, Esma Platnumz wamekuwa ni watu ambao wanamkubali zaidi Naseeb Junior, mjukuu mpya ambao alimpata kutoka kwa mrembo Tanasha Donna. Na unaambiwa mali nyingi sasa hivi ambazo Mama Dangote amekuwa nazo amekuwa akizielekea kwa mjukuu wake huyu wa mwisho ambaye anafahamika kama Naseeb Junior, kwa sababu mara nyingi sana alikuwa anaonekana kama Mama Dangote alikuwa anamkubali, namzungumzia Tiffah, na watu wengi sana waliamini kwamba Mama Dangote amekuwa ni mtu ambaye anampenda sana Tiffah, lakini baada tu ya mapenzi kukata, kama upendo pia na mjukuu ukapungua. So Zari ameonekana sasa hivi kusanuka mapema sana, na anachokifanya sasa hivi ni kama kile ambacho Hamisa amekuwa anakifanya, ni kunyenyekea kwa familia, alafu mwisho siku kila kitu kinakuwa kinaenda safi zaidi. Zarina Hassan kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video hivi ikiwaonyesha watoto wake wawili, hapa nazungumzia Tiffah pamoja na Nilan wakiwa kitandani. Alafu issue ambayo alikuwa anafanya toa ni kama kukariri nyimbo ya babao ambayo inakwenda kwa jina la Baba Lao. Ngoma hii ni ngoma ambayo ilitoka 2019, ni ngoma kali kabisa, ni ngoma ambayo ni yako benki design fulani. So mwisho siku ni mara chache sana tulikuwa tunaona kwamba Zari alikuwa anapost zile video za kuonyesha watoto wake, aidha akiwa anaangalia ngoma baba yao ama akimuongelea tu baba yao, lakini hii imekuwa ni kitofauti zaidi. Bado Zarina Hassan kupost video kupitia Insta story yake na kuonyesha kama watoto wake wakiwa na simu hivi, afu wakiwa wanaendelea kukalili mashairi ambayo baba yao aliimba kupitia ngoma hiyo ya Baba Lao. Zarina Hassan alichokiandika, aliandika hivi this one day, akaandika hivi out here learning the lyrics, afu akaandika at Princess Tiffah. So alichomaanisha ni kwamba wako hapa wanajifunza maneno ambayo ameandika kwenye ngoma ambayo baba yao ameimba, ambayo inakwenda ngoma la Baba Lao. Akaandika tena akasema hivi she got them already, I hope you get your own homework and tests like this too. Akaandika kwamba wameshaipata tayari ngoma ambavyo inaandikwa na ngoma ambavyo imeweza kutamkwa. So mwisho siku naombea pia muwe mnafaulu sana kwenye mitihani yenu kama vile ambavyo mnaweza kukalili ngoma mbalimbali za baba yenu. So huu ni ukaribu wa kitofauti zaidi ambao Zarina Hassan ameamua kuonyesha ndani ya 2020. Ilianza kwenye zile video ambayo tuliona kwamba Diamond Platnumz alikuwa anaongea na watoto wake kutokea South Africa, lakini mwisho siku sasa hivi wameendelea kuonekana kuwa ni watu ambao wapo karibu sana. Haijalishi kwamba kuna issue ambazo zimekuwa zikiongelea kwamba Zarina Hassan amerudiana kwenye mahusiano kimapenzi na Diamond. Zarina Hassan ameonekana kukanusha kabisa taarifa hizo baada ya kuonyesha kwamba bado yuko kwenye mahusiano yake pamoja na bae wake, lakini vile akaekazi kwamba sasa hivi kitu ambacho kimekuja mbele yake zaidi ni familia. So maneno ambayo amekuwa akiendelea kuongelewa zaidi amekuwa ni vitu ambavyo ameviweka pembeni, na badala yake sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anastiki sana kwenye ukaribu ambao yeye amekuwa nao pamoja na watoto wake pamoja na familia yake. So sasa hivi familia nzima Diamond Platnumz imekuwa inakubali kabisa uwepo wa kuweza kuwalea watoto wale, kuwakubali watoto wale ambao kwa South Africa, kwa sababu tayari Zarina Hassan pia ameonyesha kuwapokea watoto wake kwa moyo mmoja. Kama vile Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye yuko tayari kabisa kuendelea kulea watoto wale, japokuwa yeye pamoja na Zarina Hassan hawako pamoja kwenye mahusiano ya kimapenzi. Issue inaendelea ni kwamba 2020 Diamond Platnumz alikuwa ni issue kubwa sana ambayo alitaka kuifanya kwa ajili ya watoto wake, yani kuleta watoto wake wote ambao walikuwa South Africa, watoto wake kwa Hamisa, lakini vile watoto wake kwa huyu mpenzi wake sasa hivi namzungumzia Tanasha Donna, ili mradi kuweza kujuana. Hii ilikuwa ni baada ya watu wengi sana kumlaumu kwamba Diamond alipoteza nafasi kubwa sana ya mapenzi kutoka kwa watoto wake. So mwisho siku wengi walitamani kumuona msanii huyu Diamond Platnumz akijaribu kutengeneza urafiki ama kurudisha tena upendo ambao yeye alikuwa nao na watoto wake. So Zarina Hassan pia ameendelea Kukubali kwamba kuwa karibu sana ama kuimarisha upendo ambao watoto wake wanaweza kuwa nao pamoja na ndugu zake. Amini kwamba yeye pia alishawahi kuwa na watoto ambao usio wa Diamond Platnumz. Mwisho siku watoto wake kutoka kwa Ivan Don na watoto wake kutoka kwa Diamond wote ni watoto ambao wamekuwa wakifahamiana zaidi. So alichoongelea Zari sasa hivi ni kwamba hataweza kurudiana kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini kitu ambacho amekuwa nikifanya sasa hivi ni kusupport maamuzi ambayo Diamond amekuwa anafanya mazuri zaidi katika njia ambayo ataitumia kulea watoto wao. Na pazungumzia Tiffah pamoja na Nillan, na mambo yameendelea kuwa ni mazuri zaidi. Baada hiyo Mama Dangote pia aliamua kupost picha ikimuonyesha kama Tiffah na Nillan wakiwa kitandani wanajirekodi video ambayo Zarina Hassan alikuwa amepost kupitia ukurasa wa Instagram na kuandika kwamba watoto wa Simba nao wamekuwa kama Simba. So haya ndio maneno ya Mama Dangote na kuendelea kuonyesha kwamba sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wako karibu zaidi. Lakini ilikuwa ni moto zaidi bado kuna pia hata dada yake, namzungumzia Diamond Platnumz, Esma, pia akaamua kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha ile video ambayo imetrend zaidi kuonyesha kwamba watoto wa Zari wakiwa wanajirekodi ngoma hiyo ya baba lao ambayo inaitwa ngoma baba lao, ikiwa ni Diamond Platnumz ameamua kuifanya ngoma hiyo ndani ya mwaka 2019. Vile vile huenda ikawa inawezekana sana watoto ambao Diamond Platnumz wamepata kwa Zarina Hassan huenda wao pia wakawa na kipaji cha kufanya mziki. Haya ni maneno ambayo Zari alikuwa anaongelea kwa kusema kwamba Tiffah amekuwa ni mmoja mtoto ambaye amekuwa anakubali sana ngoma za babake, lakini vile amekuwa ni mtu ambaye anaziimba sana ngoma hizo za baba yake. So huenda aliamini zaidi kupitia kile kitu ambacho babake anakuwa anakifanya ni kitu ambacho kitamfanya yeye kuwa ni poa zaidi, na amesema kwamba yuko radhi kabisa kumsaidia mtoto wake kufanya mziki ama kuweka babake na mtoto wake kuwa ni karibu zaidi kwenye swala zima la kimziki. Kwa hiyo zile neno zote ambazo zilikuwa zinaendelea kutrend zaidi kupitia mitandao karibu, yani kwamba Diamond Platnumz ameamua kurudiana kwenye mahusiano ya Zari, Zari ameyakanusha na kusema kwamba sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wako busy sana kuweka mahusiano yao ya watoto karibu zaidi, ili mradi watoto pia wapate ukaribu mkubwa sana pamoja na wazazi wao. Vile vile unaambiwa Mama Dangote amekuwa na mpango mkubwa sana kuanzia 2019 kutengeneza shule ambayo mwisho siku itakuwa inawakusanyisha watoto wote wa Diamond Platnumz. Hii ni idea nzuri sana ambayo Mama Dangote alikuja nayo baada ya kuona kwamba kumekuwa na muda mrefu sana ambao watoto walikosa upendo kwa babao. So mwisho siku alichotamani kukifanya ni kwamba watoto wangeweza kuishi Bongo hata kwa muda fulani, mwisho siku kufahamiana na ndugu zao, lakini vile kufahamiana na ndugu zao ambao ni baba yake, mama yake, lakini vile ndugu zake mbalimbali, ili mwisho siku watoto hao wawe karibu zaidi na familia ya Diamond Platnumz. Huenda kwa 2019 lile bifu lilileta vitu vingi sana ambavyo mwisho siku watoto pia waliamua hata kumchukia baba yao, lakini alichoweka wazi Mama Dangote ni kwamba sasa hivi familia zimeamua kukutana, familia zimeamua kuungana, na kitu ambacho kimekuwa kiendelea sasa hivi ni kudumisha upendo mzuri zaidi kwa ajili ya watoto hapa. Namzungumzia Tiffah, Nillan na watoto wengine ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao. Ukielekea ni kwamba Diamond Platnumz ameamua kuwa na kwenye mahusiano ya kweli kabisa pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna, na hatimaye vile vile Diamond akasema kwamba hawezi akafunga ndoa na mpenzi wake Tanasha Donna bila familia ambayo ni watoto wake pia kukubaliana na wazo lake la kuweza kufunga ndoa pamoja na mpenzi wake huyo Tanasha Donna. Kwa hiyo huenda ukaribu ambao Diamond amekuwa akiuweka sana pamoja na familia yake ama kutaka kufanya familia yake kuwa ni kitu kimoja, ikawa ni sababu nyingine pia kutengeneza ukaribu ambao Tanasha Donna ataweza kuwapokea wale watoto ambao Diamond alishawahi kuwa nao na wanawake wengine. Yaani unaambiwa sasa hivi Tanasha Donna amekuwa tayari kabisa kuwa mama hata watoto wanne, kwa sababu tayari amekuwa ni mtu ambaye ameingia kwenye familia ya Diamond Platnumz. Kilichobakia sasa hivi ni kwamba familia kuwa karibu, kumfahamu nani Tanasha Donna, watoto kumkubali Tanasha Donna, na mwisho siku hata Tanasha Donna akiamua kumove na kufunga ndoa na Diamond Platnumz, basi hiyo ni kitu ambacho tayari wameamua kukifanya kwa moyo mmoja. Kwa sababu tayari sasa hivi Zarina Hassan amekubaliana na hilo swala, Hamisa Mobetto pia ameendelea kuonekana kukubaliana na hilo swala. Jambo hili limemfanya Diamond Platnumz sio tu kuongeza umaarufu, lakini vile kuwa ni msanii ambaye ameendelea kuwa ni kioo kikubwa zaidi katika jamii. Tunafahamu kila mmoja anaweza kuwa na matatizo mbalimbali kwenye familia yake, lakini mwisho siku lile tendo la kuweza kuunganisha mahusiano ama ukaribu tena na familia ni jambo la msingi zaidi ambalo Diamond Platnumz amekuwa ameweza kulifanikisha. Babu Tale akiwa ni meneja yake na Diamond Platnumz, lakini vile ni mtu wa karibu zaidi na msanii huyu Diamond Platnumz, aliamua kuandika kurasa kupitia kurasa wake Instagram maneno mbalimbali yakiwa kama anampongeza Diamond Platnumz kuwa ni msanii ambaye sio tu msanii lakini vile ni baba familia ambaye amekuwa anajua sana kuendesha familia yake. So hii ilikuwa ni baada ile post ama video ambayo Zarina Hassan alikuwa amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha kama watoto wake wakiwa wanaimba wimbo huo wa Baba Lao ambao ni wimbo wa msanii huyu Diamond Platnumz. So kinachoonekana ni kama Diamond alijaribu kuongea na Zarina Hassan, alijaribu kuongea na watoto wake kutengeneza mazingira ambayo wawili hawa Wanaweza wakawa na ukaribu mzuri zaidi katika kulea watoto wao. Sababu Tala aliweza kuongea mengi sana kuweza kwamba kusema kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye anajaribu sana kurekebisha kila kitu katika maisha yake, lakini mwisho siku bado kumekuwa ni watu ambao wanajaribu kumrudisha nyuma msanii huyu katika kila kitu ambacho yeye amekuwa anakifanya. Alichoendelea kumwambia ni kwamba kumwombea kuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye mziki wake, lakini vile kuto kusahau familia yake, kwa sababu familia ndio kitu pekee ambacho kitaendelea kumfanya yeye kuendelea kuwa na furaha na amani zaidi kupitia maisha yake ambayo yeye amekuwa akiyafanya. So rasmi kabisa ni kwamba naweza tukasema ni ile reunion ambayo imekuwa inafanyika kati ya Zarina Hassan pamoja na Diamond Platnumz. Yaani Zari sasa hivi ameamua kukubali yote ambayo alitokea mwishoni, kukubali mahusiano ambayo Diamond amekuwa nayo, lakini vile kumpa nafasi nyingine Diamond Platnumz kuwa na ukaribu mkubwa sana karibu yake na pamoja na watoto wake ambao ni Tiffah pamoja na Nilan. So mengi zaidi utaendelea kuyapata kupitia hapa Planta Media. Ukiwa umesubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Endelea kudondosha comment yako, lakini vile endelea kustick hapa hapa kupitia Planta Media.